Yes, habari mfuatiliaji wa Tanganyika Online TV. Jina langu ni Josia Falsa Addison na leo ni Ijumaa tuliokuwa tukisubiri kwa hali na mali kabisa kuelekea siku ya ahadi, wananchi waliokuwa wakingoja kwa hali na mali. Kesho tunajua kabisa Al Hilal ipo uwanjani na klabu ya Yanga. Tunajua tunapokuwa tunazungumzia klabu ya Yanga ni moja kati ya mabingwa hapa Tanzania Premier League, lakini kesho wakikutana na Al Hilal kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika. Na upande wangu wa kulia nipo na majamaa fulani kwa ajili ya kupata maoni mawili matatu. Ngoja tuanze na kakaangu hapa. Habari yako?
Salama tukwema.
Wewe unaitwa nani?
Naitwa Yuda Zakaria.
Yule Zakaria.
Ndiyo.
Wewe ni mwananchi au?
Mimi ni mwananchi piwa kabisa.
Pure kabisa.
Sana kabisa.
Hebu tujuze kesho kuna nini?
Kesho kuna gemu wananchi na Al Hilal.
Wananchi
Na Al Hilal.
tutegemee nini labda kama wewe?
Sisi, mimi kama mwananchi nategemea ushindi. Al Hilal anakufa 2-0 taifa hapo Mkapa.
Lakini ukiangalia Al Hilal ni moja kati ya klabu kubwa. Ukiangalia kuanzia benchi la ufundi imefanya usajili, ukija first 11 imefanya usajili wote. Kwa hiyo na kati ya mechi zao tano hakuna mechi waliopoteza. Ukiangalia yenyewe mechi tano mmedraw na Azam. Unafikiri wanaweza kuibuka na ushindi au vipi?
Kuibuka na ushindi kwetu sisi ni ngumu sana. Tumejipanga vizuri na imani matokeo yatakuwa mazuri.
Tutegemee nini kwa Mayele?
Kwa Mayele tutegemee ni ushindi tu.
Ushindi.
Tunatetema kama kawaida.
Ujue Mayele akifungaga ana namna yake ya kufanya, na maana mnatetema, si ndio? Wewe kama mshabiki wa Yanga na Dodoma leo hii uko live kupitia ToTV na watu wengine wanaokutazama kupitia mikoa mingine, onyesha staili yako binafsi kama anavyoonyeshaga Mayele. Tofauti na Mayele ya kwako binafsi.
Ya kwangu binafsi sijajipanga kuonyesha staili yangu binafsi, ila na imani kwamba ushindi uko pale pale.
Kwa hiyo tutegemee kesho mtatetema.
Kutetema uko pale pale.
Hebu niambie magoli mangapi?
2-0.
2.
2-0.
Shukrani sana, ngoja tuzidi kutembea bwana. Huyu ni mwananchi kindakindaki. Habari yako?
Asante asante ndugu mtangazaji, mambo vipi?
Shwari.
Naona unyama mwingi.
Unyama mwingi naona inaonyesha
Sio? Da, inaonyesha mwananchi, yani niko moto. Kesho lazima mtu aondoke na mkono wa nyani. Mimi ninavyoamini kikosi cha Yanga kesho lazima mtu aondoke na mguu wa nyani.
mguu wa nyani.
Namaanisha kwamba anapigwa 5-0.
Kwa nini 5-0?
Anapigwa 5-0 kwa sababu najua kikosi cha Yanga kimeimarika vizuri mno.
Vizuri.
Yaani hapa nilipo na furaha, naona yani kabisa kama mpira umeshaanza.
Lakini blaza, ukiangalia Al Hilal ni moja kati ya klabu kubwa, ni mabingwa kwao. Ukiangalia na nyinyi ni mabingwa. Lakini ukiangalia first 11 yao yote ni wamefanya usajili afu wa gharama, una wachezaji wenye quality hali ya juu. Ukitofautisha na Mayele kwao. Kwao ni Mayele ni mtubaki. Wewe unaniambia watakufa mtu 5. Unajua kwamba kuna hatari hapo?
Hamna, unajua siku zote unaona unavyoenda sehemu au wanavyokuja mtu lazima ujiamini. Ila kwa mimi ninavyojiamini na Yanga yangu, sawa. Yuko Mayele pale, au sio? Yuko Aziz Ki, au sio? Yuko pale nani huyo Shua Boy. Mimi natumaini kwamba yani wale Sudani tunawapiga wanaondoka na mkono wa nyani pale, uhakika. Mimi ni mwana Yanga kindakindaki.
Kindaki ndaki.
Yaani kindakindaki baba, yani hapo kikata mzee mimi ni Yanga tu.
Hebu tuambie siri ya mafanikio, kwa sababu tunajua Nabi ni kocha mwenye akili sana. Na kwa nini Nabi huaga hapati ushindi dakika za 45 za kipindi cha kwanza na kipindi cha pili huwa anafanya vizuri? Target yake ni nini?
Unajua sasa yule pale ni profesa, ina maana kipindi cha kwanza aweza mchezo asi perform vizuri, lakini kipindi cha pili akawa ameshausoma mchezo. Si unajua tena yule ni professional. Yule ni professional yani wa mchezo. Kwa hiyo anaweza asipate matokeo kipindi cha kwanza, lakini kipindi cha pili akapata matokeo. Iko hivyo yani. Sisi tunamwaminia kocha wetu Nabi, tunamkubali sana.
Hebu umeniambia kwamba wewe mtu akikukata ni Yanga.
Yanga tupu yani.
Kila sehemu ni Yanga.
Yaani hata nikikuonyesha na nguo nilizovaa za ndani ni Yanga au nabisha blaza?
Labda hebu nionyeshe.
Nikuonyesha hii ni Yanga blaza. Hii ni bukta ya Yanga blaza. Hii ni bukta ya Yanga, yani Yanga paka pete Yanga. Kila kitu ni Yanga.
Wewe kweli mwananchi.
Mimi Mayele yani baba lazima kesho ateteme mnyama. Lazima ateteme.
Mayele.
Kama kawaida lazima ateteme. Hivi yani.
Hebu niambie, ingekuwa wewe Nabi ungeanza na kikosi kipi?
Kikosi changu mimi nitakachoanza nacho kesho kama ningekuwa mimi Nabi, kikosi naanza na kikosi changu kwanza, kile sio ambacho cha kusikitisha sana. Kwanza niwasome kwanza wale pale wanakujaje. Kikosi changu nikianza nacho pale nitaanza kwanza na Mayele kwanza asikae nje, Faisal asikae nje, sawa, Aziz Ki asikae nje, Khalid Aucho asikae nje, sawa. Kibwana Shomari asikae nje, Bangala asikae nje, sawa. Dickson Job asikae nje.
Sawa, hicho kikosi hicho nadhani itakuwa ni tishio sana.
Kikosi hatari.
Yaani hicho cha kwanza tu hicho, yani itakuwa ni hatari. Wachana na wale wengine watakao kuwa benchi. Wengine sitaki kuwataja.
Kwa sasa hivi uko live kupitia Tanganyika Online TV na wapo watu wengi wanaokutazama mikoa mbalimbali. Wajue kwamba Dodoma tunao watu, Dodoma tunao watu ambao wanawakilisha Yanga. Hebu uambie maneno mawili matatu wakajivunia kwamba Dodoma tuna wananchi.
Bwana, mimi hapa niko online na ETV, au sio bwana? Wana Yanga wenzangu popote pale mlipo pale mtakaponiona online, mimi ni mwana Yanga kindakindaki. Kesho tunaenda kushinda kwa kishindo. Wapinzani wanasema sisi kwamba tayari biashara yetu imeishia hapo, sisi tunasonga mbele. Iko hivyo blaza.
Aise bwana, huyu ni mwananchi kama ulivyomsikia anakwambia ukimkata sehemu yoyote yeye ni mwananchi. Nguo zake za ndani yeye ni mwananchi. Kwa nadhani mmemsikia kabisa jinsi alivyozidi kuongea, na hapa tunazidi kutembea. Unaitwa nani?
Naitwa Sadiki Mshumi.
Wewe ni Simba?
Mimi ni mwananchi kindakindaki.
Mwananchi.
Yaani sana.
Kesho mpo uwanjani, tutegemee nini?
Kesho ni ushindi tu.
Ushindi.
Ushindi.
Kuanzia magoli mangapi?
Yaani kuanzia goli mbili, kuanzia mbili kwenda mbele.
Kuanzia 2.
Kwenda mbele.
Kwa nini ni 2 ni sio 5?
Na yaani ndio maana nimekwambia mbili kwenda mbele, na maana hapo zinaweza kafika hata 7, 8, kawaida tu kwetu wananchi.
Mchezo uliopita uliangalia?
Nilicheki.
Mayele aliondoka na hat-trick au kuondoka nayo?
Uliopita upi? Maana tumeanza kucheza ligi huku ndo uliopita, au ule wa klabu bingwa?
Wa mabingwa barani Afrika.
Wa klabu bingwa tumeondoka na triki mbili, mechi mbili.
Umeshinda goli ngapi?
Tumeshinda goli ya kwanza tumeshinda 4, wa pili tukashinda goli 5.
Goli 5. Unadhani mechi ya kesho kutakuwa na competition au itakuwa kama hadharani ilivyokuwa?
Competition itakuwepo kwa sababu tunacheza na timu kidogo inayojiweza kidogo tofauti na Zalani.
Wananchi.
Yeah, tuko hapa wananchi.
Wananchi?
Yes.
Hebu tuambieni jambo lenu kesho.
Kesho tuna jambo zuri sana na tunatarajia kuwa kuna goli 5. Kama sio 6. Sio.
Bwana, hao ni wananchi kama unavyoona wakiwa na furaha, wanakwambia kesho wakiibuka na goli 6. Kuna kauli mbiu yenu ambayo imeanzishwa na Manara, unafikiri nini? Hebu tujaribu kuitengeneza.
Kauli mbiu ya Manara. Kuna kauli mbiu nyingi, sijajua ni kauli mbiu gani ambayo
Iwe mvua
iwe jua.
atapigwa mtu kama nini?
Ya la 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 la, ni magoli mvua, yani mengi ya kutosha. Kama mvua.
Magoli mengi.
Magoli mengi.
Hebu tuambie, ingekuwa kwa wewe Nabi, labda ungeanza na kikosi gani?
Kama mimi Nabi tukianza na namba 1, takiwa tunaanza na Protector DR wa kwanza, alafu kushoto na kulia akiwepo Juma Shabani na kijana mdogo mdogo anaitwa nani yule?
Bwana Shomari huyo.
Anaitwa Kibwana Shomari.
Toki bwana huyo.
Kibwana Shomari. Alafu ukifika pale tunamweka
Tunamweka nani huyo? Bangala mtukati pale.
Bangala mtu kazi.
Bangala mtukati pale.
Endeleeni mjisupport, nyinyi wote ni wananchi.
Umeona? Namba ngapi hapo? 4. 4 tunakuja na nani huyu? Huyu nani huyu? Eti
kiachana Bangala tunaweza tukamweka Mwamnyeto, tukapiga na Dickson Job. Wote wakafanya kazi. Alafu namba 6 tunaweza tukamweka pia Bangala akafanya kazi, kama sio Bangala tunaweza tukaweka Faisali akafanya kazi.
Wewe unafikiri Faisali na Aziz Ki yupi bora?
Aziz Ki si namba ya namba 6. Yes, namba 6 si Aziz Ki. Ya Aziz Ki anachezea 10, 11 winga hivyo tu.
Basi Tuisila amekuja.
Yes. Yes, Tuisila amekuja na Tuisila kesho atakuwepo.
Atakuwepo.
Yes, atacheza kama winga. Tutafanya mambo mazuri.
Unafikiri Tuisila alivyokuja labda anaweza akamweka Morrison bench au Morrison atamweka Tuisila bench?
Morrison na Tuisila naweza nikasema kwa sababu kushoto anaweza akacheza Tuisila namba 7 ya winga, lakini pia Morrison anaweza akacheza 11 kama winga pia. Kwa hiyo wote unaweza kuwapanga kwa wakati huu, kwa wakati mmoja na kazi ikaendelea. Yes.
Sawa, lakini ukiangalia Nabi target yake yeye ni kuchukua ushindi kipindi cha pili. Na ukiangalia kuanzia benchi la ufundi la Al Hilal wamefanya usajili. Na ukija first 11 yote ni wachezaji wapya na wachezaji wenye quality hali ya juu. Unafikiri kesho Yanga mna asilimia ngapi ya kuibuka na ushindi?
100%.
Kwa nini?
Unaangalia ubora uliopo wa kikosi na pia unaangalia hata kocha mwenyewe Lazima umpe sifa zake.
Kama nani?
Kama Nabi.
Nabi.
Yes, mpe sifa zake.
Basi sawa, na unawaambia nini wale wanaokutazama kupitia mikoa mingine sasa hivi?
Wanaonitazama kwa siku ya kesho, kwanza niwakaribishe. Yes, tuombe uzima, lakini niwakaribishe waje waangalie mambo mazuri yatakayofanyika kwenye klabu ya Yanga au kwenye timu yao ya Yanga.
Shukrani sana, uwe na jioni njema.
Asante sana wewe pia.
Asante sana. Mahera ingie.
Sawa sawa, tunashukuru bwana, tuko pamoja.
Sawa sawa, haina shida. Bwana mtazamaji wa Tanganyika Online TV, kama unavyoona hawa ni mashabiki wa wananchi, wanakwambia kesho usikose wanajambo lao. Endelea kutufuatilia ToTV na drop comment yako hapo chini, moja kwa moja tutapita nayo. Asante.
Karibu Tanganyika Productions. Tunajihusisha na video production, audio production, graphic designing, CD and DVD duplications. Katika video production tunajihusisha na gospel music, wedding, documentaries, TV commercials, films and movies. Pia katika graphic designing tunajihusisha na banners, posters, flyers, logos and ID cards. Katika audio production tunajihusisha na music, radio jingles na mobile studio. Pia tunazalisha CD na DVD zenye ubora wa hali ya juu. Tanganyika Production, forward ever.